الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Ahadith al-Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tuendelea na الفصل السادس رحمة العيال، kuwaonea huruma watoto. Tulifikia قول المصنف جزاه الله خيرا، قال: روى البخاري في صحيحه عن النعمان ابن بشير رضي الله عنهما أن أباه نحله أرضا. النعمان بن بشير ambaye na babake wote wawili ni masahaba. Babake salam alimzawadia ardhi. Wa anna walidatahu talabat min abihi an yushhida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala dhalika. Huyu mama alikuwa amtakia mumewe kheri, ni kama alihisi ili jambo la hitaji maelezo kuwa amempa mtoto wake Nu'man zawadi ya ardhi pasi na wengine katika watoto wake. Akamwambia aende akamshuhudishe Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile zawadi anayoitoa, ashuhudilie Mtume sallallahu alaihi wasallam. فلما أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له Bashir alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza kuwa nataka ushuhudilie kuwa mimi mmempa zawadi mtoto wangu Nu'man ardhi. Mtume sallama akamwambia, a'taita saira waladika mithla hadha, je, watoto wako wengine wote waliobakia pia umewapa mfano wa hiki ulichompa huyu? Faqala la, bwana akasema la, ni yeye peke yake. Faqala sallallahu alayhi wasallam, fattaqullaha wa'dilu baina auladikum. Mtume sallam akamwambia mche Allah na ufanye uadilifu, na nyote mfanye uadilifu baina ya watoto wenu, fanyeni uadilifu. Na hii ni katika hili jambo kubwa la kutoa ardhi mfano, ama nyumba, au ukampa zawadi, una watoto wakubwa 7 8, ukampa mmoja gari zawadi, wengine ukawacha hivi hivi. Ama kuhusu jambo la mahitajio, kwa mfano mahitajio ya mtoto mdogo sio sawa na mahitajio ya mtoto mkubwa. Hii siyo inayokusudiwa hapa. Tuchukulie mfano, una mtoto mchanga na mwingine ni mkubwa, yuenda madrasa ama shule. Bila shaka yule anayekwenda madrasa utampa pesa za matumizi akiwa kule, kununua chakula na kadha. Ama hizo utampa mtoto mchanga? Hahitaji ya nini? Hahitaji. Yule hahitaji ya maziwa, utakwenda kununua maziwa mletee, sio tofauti mahitaji yao. Hapa haiangaliwi hivyo. Lakini kuna suala sasa, watu wa kitu kikubwa kama hivi ardhi, je, umewapa wote mfano wa vile ulivyompa huyu? Sema la.
Qala fattaqullaha wa'dilu baina auladikum. Wa fi riwayatin la ashhadu ala jawrin, sishuhudilii jambo la nini? Dhulma, sishuhudilishe. Mtume salama akajitoa katika hilo, bimaana alimkataza. وفي رواية عند مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له أيسرك أن يكونوا إليك في البر سواء؟ Je, la kufurahisha wewe wawe wote watoto wako watakufanyia wema sawa sawa? Qala bala. Qala fala idhan, basi usifanye hivyo. Kama vile wewe wataka watoto wako wote wakufanyia wewe wema sawa sawa, basi na wewe pia katika kuzawadia pia ufanye uadilifu. Fahadha tahdhirun min alhayf wadh-dhulm baina alawlad, hii ni tahadhari ameitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokamana na dhulma mtu kuifanya baina ya watoto wake. وبيان لما يورثه من العقوق وعدم البر والتقاطع والتهاجر بين الإخوان وانتفاء التراحم بينهم. Kubainisha kuwa jambo hilo la kuwatanguliza watoto wengine juu ya wengine lapelekea katika wale watoto kukuasi wewe mzazi na kutokufanyia wema, bali na kukatana na kugurana baina yao watoto, na kuondoka jambo la kuoneana huruma baina yao. Kwa lazima uwe mwadilifu baina ya watoto wako. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: جاء شيخ يريد النبي صلى الله عليه وسلم فأبطأ القوم عنه أن يوسعوا له. Anas radhiallahu anhu aeleza tukio lililotokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa alikuja bwana mmoja mtu mzima amtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jambo lake. Jamaa wakachelewa kumfungulia njia angalau amfikie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa kama kuna watu wengi, yule mzee atafuta njia namna gani atafika kwa Mtume sallam, lakini hawezi sababu kuna watu wengi. Wakachelewa kumjongeza na kumfungulia njia. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akasema, laysa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana, rawahu at-Tirmidhi. Si katika sisi yule ambaye hatamuhurumia mdogo wetu na kumheshimu mtu mzima wetu, si katika sisi. Kwa mtoto mdogo ni kuonewa huruma, kama vile mtu mzima ni lazima aheshimiwe, awe atatangulizwa katika baadhi ya mambo kwa sababu ya ule utu uzima wake, kawa atatangulizwa mwanzo. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس منا من لم يرحم صغيرنا ويعرف شرف كبيرنا، رواه الترمذي. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema si katika sisi, na akisema hivyo kumaanisha kuwa hili ni jambo la hatari sana. Si katika sisi yule asiyewaonea huruma wadogo wetu. Kwa hapa pia kuna ushahidi kuwa mtoto mdogo atakana aonewe huruma. Wayarif sharafa kabirina, si katika sisi asiyemuonea huruma mdogo wetu na kujua utukufu wa mkubwa wetu, heshima yake na daraja yake kama mtu mzima atakikana aheshimiwe. في هذين الحديثين تحذير وترهيب من مثل هذا العمل. Katika hizi hadithi mbili kuna tahadhari na kuogopeshwa kutokamana na vitendo hivi. Ala wa huwa adamu rahmati bis-sighar, kutowaonea huruma watoto wadogo.
ووصف من كان كذلك بليس منا، وهذا يدل على خطورة هذا الأمر وأنه فعل شنيع شديد الخطورة. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema katika hadithi yake laisa minna, si katika sisi. Hapa kuna dalili juu ya hatari ya hili jambo na kuwa ni kitendo kiovu sana kilichokuwa katika hatari kubwa sana, mpaka Mtume sallama kujitenga na mtu kama huyu. ومن لطيف الأمثلة وجميلها في الرحمة بالصغار وملاطفتهم، katika mifano mizuri ya huruma juu ya watoto na kuwa mpole juu ya watoto, ma rawahu Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'a udhunaya hatani wa basura aynaya hatani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akhadha biyadayhi jami'an bikaffai al-Hasan. Abu Hurairah sema yamesikia masikio yangu haya mawili. Hapa ni kutilia mkazo ili jambo kuwa hana shaka nalo. Na macho yangu haya mawili yamemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akimchukua kwa mikono yake miwili, shika mikono yake Al-Hasan au Al-Husayn salawatullahi alayhima, au Al-Husayn, وقدميه على قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم, na miguu yake yako juu ya miguu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani kama umshike mtoto mikono kisha miguu yake akanyage juu ya nini? Juu ya miguu yako kwa chini. Kama watu wengine pia umshika mtoto akatembea naye kwa namna hiyo, sio? Mtume sallam akafanya hivyo. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu irqah, yani panda juu, ikawa yompandia Mtume sallam yule mtoto, yani yacheza naye afanya mudaaba naye. قال فرقي الغلام حتى وضع قدميه على صدر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kijana akapanda mpaka miguu yake ikafika katika kifua cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtoto mdogo. Thumma qala Rasul sallam iftah fak, fungua mdomo. Thumma qabbalahu, kisha Mtume sallam akambusu mjukuu wake. Thumma qala Allahumma ahibbahu fa inni uhibbuhu, ewe Allah mpende huyu mjukuu wangu kwani hakika mimi nampenda. Akamwombea hii dua. Rawahu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad. فهذا الانبساط إلى الصغار بمداعبتهم ومؤانستهم وإدخال السرور على قلوبهم يثمر فيهم حبا للكبير وتوقيرا واحتراما وقبولا. Ona huku mtu kuona imbisat na kujifungua na watoto wadogo, kucheza na wao, kuwapumbaza anasa na kutia furaha katika nyoyo zao. Hili jambo matunda yake huwa ni yule mtoto kumpenda yule mtu mzima na kumheshimu na kukubali atakayomwambia, mpenda sana. Na wewe chunguza hili jambo utaliona. Nakumbuka kuna wakati huko nyuma tukiwa wadogo, kuna mzee mmoja akipita lazima aganyiza peremende. Si jamaa wakimwona wamshangilia kweli mzee, mfuata mbio ganyiza peremende, hajulikana, sikumbuki jina lake, babu sijui nani. Na mwingine auza labania zile za zamani, zile zilikuwa zikiuzwa na maduka ya mabaniani peke yake, lakini yeye alikuwa akitengeza akiuza. Kama mtoto ana pesa iwampa bure, iwampa, shika ashika, nenda. Namna wanavyompenda watoto na kuwa naye ule huruma tu. Kinyume chake ni hivyo pia, kinyume chake pia ni hivyo. Washattani baina hadha wa baina man yaqulu inna li 10 min alwaladi ma qabbaltu wahidan minhum. Wana tofauti kubwa baina ya Mtume sallam Na yule aliyesema mimi nina watoto wa kiume 10 sijawahi kumbusu hata mmoja. So, bedui walikuwa wakiishi hivyo, hata siku moja sijawahi kumbusu hata mmoja. Na wako watu wana roho ngumu namna hii kwa watoto. Mtoto wake alimzaa, si ati mtoto wake alimzaa hambusu. Aona kuwa akimbusu yule mtoto ni kama amejiregesha chini. Kwa ule uume wake ni kuwa asikubali jambo kama hili. Na sivyo hili. Ukweli uko kinyume na hivyo. وقد كان صلى الله عليه وسلم يأخذ الصبي في حجره ويتلطف به حتى إن منهم من يبول على ثوبه فلا يؤثر فيه ذلك ولا يتغير ولا يغضب. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akimchukua mtoto mdogo katika mapaja yake akimbeba akiwa mpole na yeye, mpaka wengine humkojolea katika nguo yake, wala hilo halimuathiri Mtume sallam, wala habadiliki uso wake au akaghadhibika. La. عن أم قيس بنت محصن رضي الله عنها أنها أتت رسول الله صلى الله عليه وسلم بابن لها لم يأكل الطعام. أم قيس بنت محصن رضي الله عنها alikuja na mtoto wake wa kiume kwa Mtume sallam, hajakula chakula, bimaana bado yuanyonya. Fawada'athu fi hijrihi, akamweka katika mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fabala, ile mtoto akakojoa. Qala falam yazid ala an nadaha bilma'i, rawahu Muslim. Hakuzidisha isipokuwa ile sehemu alisugua na nini, na maji basi. Na hapa tukapata faida mbali na huruma wa Mtume sallam, tukapata faida ya kifiki, kumbe najisi ya mkojo wa mtoto wa kiume kabla ya kuanza kula nini ni najisi hafifu, yatosheleza kufuta na maji juu yake, si lazima kumimina maji. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بصبي يرضع فبال في حجره. Mtume sallam alitiwa mtoto mdogo, aliletewa bado yonyonya, akamweka kwenye mapaja yake akamkojolea. Fadaa bima'in fasabbahu alayhi, akaitisha maji akanyunyiza yale maji juu ya ile sehemu ambayo imepatikana na mkojo. Rawahu Muslim. وكان صلى الله عليه وسلم يخفف الصلاة عند سماعه بكاء الصبي وأمه وراءه رحمة به وبأمه. Yani subhanallah, ukisoma maneno kama haya tasawar alikuwa vipi Mtume sallam katika upole wake na katika kuamiliana na masahaba wake alayhi salatu wassalam. Mpaka swala alikuwa akikhafifisha anaposikia kilio cha mtoto na mama yake waswali nyuma yake, kwa kumwonea huruma yule mtoto na mama yake. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني لا أدخل في الصلاة وأنا أريد إطالتها. Mtume sana asema mimi naingia katika swala na nataka kuirefusha ile swala, yani bimaana nishanuia kuwa hii swala nitasoma sura itakuwa ni ndefu. Fa asma'u bukaa as-sabi, kisha nasikia kilio cha mtoto. Fa atajawazu fi salati, nafupisha ile swala yangu. Mimma a'lamu liwajdi ummihi bibukaihi, kwa kile ninachojua hisia za yule mama kwa kilio cha mtoto wake. Hapati usingizi bwana mama. Mama alivyo na huruma hawezi kupata usingizi na mtoto wake iwadia, mpaka atake kujua ni lipi linalomliza mtoto wangu, ili amtulize ndio yeye apate usingizi. Ule huruma aliyokuwa nao. Sasa katika swala atakuwa yule mama akili yake haiko katika swala, afikirie mtoto wake anaelia. Kwa Mtume salama kumuonea huruma yule mama na yule mtoto, hufupisha ile swala yake.
Alayhi salatu wassalam. والحديث رواه البخاري ومسلم. يا أيها الأب ويا أيتها الأم، ewe baba na ewe mama, inna rahmataka bis-saghiri babun min abwabil fawzi bi rahmatillahi lak, huruma yako juu ya mtoto ni mlango katika milango ya kurehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala, ya kufaulu na kupata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tahqiranna fi hadha albab shay'an wa in qalla. Na hivi ndivyo anavyokuwa Muislamu. Kama vile Muislamu hatakikani adharau chochote katika madhambi, hata ikiwa ile dhambi waiona ndogo mbele ya macho yake. Kadhalika hatakikani adharau chochote katika mema, hata lile jema akiliona ni dogo mbele ya macho yake. Sababu huwezi kujua ni dhambi gani yaweza kuwa sababu ya Allah kukuadhibu, waliyadhu billah, na huwezi kujua ni jema gani yaweza kuwa ni sababu ya Allah kukurehemu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wachaneni na wale wanaoambia kwa mfano hii bid'a ndogo tu, bid'a jambo ovu, wasema hii bid'a ndogo tu haina neno. Yaani huu maana yake nini? Nendeni mkafanya nini? Endeleeni kufanya ndogo ndogo tu hizi hazina neno hizi. Mlinganizi wa kikweli kweli ni yule atakayekulingania wewe katika kuacha kila kubwa na dogo alilokataza Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na kukuelekeza wewe katika kuyafanya yale ulioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, liwe ni kubwa liwe ni dogo, usiwache wala usidharau katika khairi. Kwa hili waweza kuliona ni jambo dogo kumwonea huruma mtoto, lakini ni miongoni mwa milango ya kufaulu na kujishindia rehma za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Aendelea kutaja ahadith zinazofungamana na jambo hilo ambazo biidhnillah ta'ala tutaendelea kusoma katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.